Umemiliki bwana? Wewe mwenye uko na maisha mazuri, uko na nyota nzuri, uko na hata boyfriend umemiliki. Mimi niko na mabwana, sina bwana mmoja, na mabwana na niko na maboyfriends. Wewe umemiliki nini? Na uchafu wangu wote na uwazimu wangu wote na uandazimu wangu wote na kukosa maisha, mimi Sandra nimemiliki wanaume kwa list hivi. Nikipiga tu simu hivi gari nakuja hapa chini na nipika. Lora, unanijua bwana, unanijua vizuri sana. Mimi magari ngapi zinakuja kunichukua? Wewe umemiliki nini? Maana wewe uko na lifestyle, umemiliki nini? Umemiliki nini wewe mwenye lifestyle? Mimi sina lifestyle, lakini nimemiliki watu kwa maisha yangu, na sio watu tu, watu wananipa hela. Wewe ushaitombwa na Mnigeria akakupatia pesa ukakwambia baby, enda na hii pesa nyumbani ukaenjoy maisha. Ushawahi? Ama unaenda kutombwa anakunulia Hennessy moja, unarudi nyumbani kwenda kukosha kinembe. Mimi napepeta kinembe na pesa bwana. Mimi kinembe yangu na nilipiga hivi juzi na 4 million. Wewe ulipiga na nini? Kinembe yangu huyo huyo Mnigeria wangu ananipa pesa na naichapa kwenye kuma hivi milioni 4. Na sasa hivi naenda kuchukua pesa zingine nikae live. Nijipige hivi niwaoneshe na nikuje nazo kwa nyumba.
Ndio huyo ambaye tumeambiwa alikutaka by mistake.
Wewe
Tumeambiwa Mnigeria alikutaka by mistake.
alitaka by mistake, alitaka by mistake, lakini si alinipa ama kunipa?
Toa alimwaga ama akumwaga? Eh?
Mimi nani?
Baby polisi usivae earphone, sisikiza tu. Kuna mwenye ameendea earphones. Mwambia
Mi siongi wanaume bwana, mi naongwa. Mi siongi.
ambia kaka mwambie aanze kutoa.
Mi mganga wangu mzuri. Si mmeambiwa mi ni mchawi? Si mmeambiwa mi ni mchawi ama mjasikia hivyo? Of course mi nataka kwa waganga. Na mganga wangu kwanza nifaa nirudi, kuna kitu nafaa withdraw. Because alinitengenezea ile design ambayo natongozwa mpaka na machokoraa. So na
Yaani hizi vitu zote mi najua. Yaani I'm telling you, Ujerumani, stay on your own. Mimi mwenyewe walikuwa wameniplania so that I don't even continue with my house building. House building ni college. My college which I'm doing so that I can do my nursing to the end. Hakina nani Sandra na huyo mwanamke wa mfalme walikuwa wanashikana. So I don't continue. Wakiwa wananitukana wanasema hiyo ni kazi gani? Nikiwa najiangalia hivi nasimama kwa kioo nasema kuna siku nishikwa na depression mpaka naanza kusema am I doing this? Kuna siku nisimama kwa ukuta, I swear to God, kuna siku nimesimama kwa nini train, nikiangalia train nasema hebu nijirushe nikufe. Whatever, whoever is laughing, it's okay, but that is true.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaambia watu kazi yako ni kutukana watu. Wacha niwaambie, there is even more to it. Unakumbuka Sandra wakati alikuwa ameshika mimba ya Joffrey? Mnakumbuka? You guys, do you remember wakati Sandra alikuwa ameshika mimba ya Joffrey? Mnakumbuka nyinyi? Guys, comment section mnakumbuka?
Eh,
Heti akisema mimba ya Joffrey haikuwa mimba ya Joffrey, ilikuwa ya Mkamerun.
eh.
Do you know what Mkamerun alimfanyia? Mkamerun alimwambia either you remove that mimba ama nitakuua. Alimwambia toa hiyo mimba ama nitakuua mimi. Ah, haki ya Mungu. Alisema hivyo. Akamwambia toa hiyo mimba because huwezi peana mimba yangu. Na huyo Mkamerun pia hakuwa na makaratasi. Hakuwa na makaratasi guys. Huyo Mkamerun hakuwa na makaratasi. So Sandra was fighting. Sandra alikuwa na fight.
Ewo.
Hello, ule Mkamerun mwenye alikuwa na yeye alikuwa na fight because yeye mwenyewe alikuwa na makaratasi, alikuwa na fight, anasema either nichukue Sandra ama niachie aende na Joffrey. Mnaniambia nini? Mimi najua everything, ni venye nimenyamaza. Ni Sandra akasema either mimi ninyamanze ama nitoe mimba.
Ndiye akaenda kutoa ile mimba. Ah, kwendeni huko. Ni venye tunanyamazanga. We shut up because we want to shut up. But Sandra alitoa mimba because Mkamerun alimthreaten. Alimthreaten. Akamwambia wewe usiwahi peana mimba yangu kwa mtu yoyote. Ndiye akatoa mimba akadanganya Mkamerun ati mimba ilitoka by mistake. Kumbavu. Yaani ni mnadhani hatujui bwana. Me I know everything. Fuck you. Anakuja anakaa hapa akituambia ujinga. Utakuja unitanganya hapa sijui ulijinya na mimi. I will fuck you motherfucker. Mnadhani mimi nizaliwa na generation yenu? Kumbavu wewe. Alafu kuna kitu ingine. Sandra, huyu Sandra mmoja, wacha niwaambie kitu ingine alifanya. Mnakumbuka wakati aliingia akaanza kusema eti Geoffrey oh alimpiga? Mnakumbuka? Hamkumbuki? Hapa hamkumbuki. Mnajifanya hamkumbuki.
Ongea tu, ongea tu, tunakusikia, tunakusikia guys, follow Pau, follow Pau.
Thank you. Sandra alikimbizana na Mnigeria. Alikuwa adinye Mnigeria mwingine usiku wa manane nikiwa pale. Nikamwangalia huyu Nigeria alikuwa amdinye Sandra na nani, huyu Nigeria aliniambia ananitaka mimi, lakini Sandra akasema huyu mjamaa mambo ni mengi. Huyu mjamaa alikuwa anamtaka Sandra by mistake. Sandra akamkataa. Jamaa akaniambia ananitaka mimi because alikuwa anataka kuniuse. Mimi I said no. And then mnakumbuka second time wakati Sandra alisema kuna mimba. If you remember, kuna second time Sandra akisema nani Geoffrey, si Sandra, Geoffrey alisema I want Sandra to have baby with me. If you remember that time. And akasema you guys don't know what is going on. Mnakumbuka? Hiyo mkumbuke, like I'm telling you. And then that time,
Tunakumbuka Dizi, waendelea.
that is the time, that is the time huyo Mnigeria aliniambia I'm gonna use this woman nimwache. Nikamwambia no, sikumfuck. Sandra alidinywa na mikono. Siletee hivi nyo kumanyoko wewe. Mwanamke mchafu, mwanamke unadinywa kwa choo, ubebwe hivi ukienda ukisiwe na wanawake, umara ukisiwe na neighbor, mara ukisiwe. You are very dirty woman. Very dirty woman. Na hakuna chenye utaniletea wewe Sandra. Na mimi na wewe niko na hii kiti yangu. Nitakukanyaga ukiniongelelea, I am going back to you. Kumanyoko wewe. Nimepandisha pombe, nafaa nitafute pombe nikunywe. Mbwa hii, mbwa koko wewe, kengeta mwenye ujielewi, takataka. Like, let me tell you, Sandra, you are very dirty human being. You are very dirty human being. Yani you, hata ni ulimi napita, ha? Ulimi chafu yenye iko na gonoria utapita nayo. Ikuwe ni mavi, unafaa ulambe mkundu ndio usurvive. Bwanako mwenyewe akushibishi. Unasema niko na bwana, una bwana. Sandra, una bwana. Don't even try us. Huna bwana Sandra. Sandra, come and prove to us ukiwa na marriage certificate. Tuangalie tuone kuna marriage certificate. I swear to God, Sandra hana bwana. Sandra, wacha niwaambie, Sandra was adopted imu Ugot. Aliadaptiwa. Sandra mwambie waletee karatasi amwambie ameolewa.
Nilisikia hiyo kitu na nilisema nikamwambia na wivu.
Sandra alikuwa adopted.
I heard that. I heard she's adopted.
Sandra was adopted.
And I said it once.
Aliadaptiwa na mwenye alimuadapt anamtumia kama kuma. Yeah. Anamdinya. That is the truth. Mwenye alimuadapt na alimuadapt akiwa anadinywa dinywa ovyo ovyo huko Kakamega huko. Sorry, si Kakamega inaitwaje? Huko Mtwapa. Yeah, alikuwa anadinywa huko Mtwapa. Msee, Sandra was adopted na bibi ya huyo bwanake ajui. Anatuambia nini?
Bibi ya huyo bwanake, wacha nikwambie, bwana ya Sandra ako na bibi, ako na bibi.
Wait, the husband akona bibi.
Ha, mwambie waletee certificate ya kuolewa. Ambie Sandra waletee certificate ya kuolewa nikiwa hapa.
Ni adopted ama aliadoptiwa?
Alikuwa adopted, Paulina.
Adopted. Hiyo adopted I know,
Okay, Paulina.
Adopted.
nishaisikia but sijaijua kama huyo mtu
It's
Paulina,
alimuadapt anakuanga
adopted.
Paulina, listen.
na bibi.
Paulina, listen. Sandra hana bwana. Bwanake huyo anaita bwanake alimuadapt. Bibi yake anaishi Spain. Bibi ya huyo bwana anaishi Spain. Unaona? Halafu yeye
Na ndio kwa maana bwana most of the time anakuanga Spain.
because listen, huyo bwanake anajifanyanga ati oh, I'm a husband. Hayuko husband, anamtumia kama husband because he had no guts ya kuambia huyu Sandra nimeoa. So alimuse because alimpenda, because alikuwa mtoto mdogo. Kwanza alimdinya akiwa under age. Tukitaka tunaweza report hiyo. Alimdinya akiwa under age, akamchukua kama bibi, akamchukua kama mtoto wake. Huyu mwanamke ajuangi. Sandra is being used na huyu mwanaume kama bwana, but is not a husband. Sandra hajaolewa. Sandra ni ametumiwa kama nini? Sandra hana bwana, simple period.
So kwa hivyo yeye ni kama concubine wa huo mtu, ni malaya wa huo mtu but like adopted in papers ako adopted.
Ni kama concubine lakini hajaolewa.
Sinaona kama side chick but in papers ako adopted.
No?
Anyway, kuke anihusu, hebu ninyamaze.
Hmm?
He, wacha niambie watu wanifollow Kuki. Guys, follow Pau kabla Daisy wetu warudi. Thank you guys, follow Pau aki.
Hata mimi guys, munifollow. Munifollow, munifollow, munifollow.
Ah ah, Kuki. Kuki we ni analyst.
You.
Kuki we ni analyst. Guys, follow Pau, follow
Eh, mimi ni
I love you
Aki.
analyst.
guys. I am going. Bye.
Unaenda wapi Daisy?
Lina katunyima Royco.
Mimi
Nimesikia hiyo sauti.
Anacheka maanake nimesikia naishi kwake.
Bebu kaka si ni ule ule.
So unataka kuona certificate of marriage?
baby ni mimi.
Bebu umeletewa nini marungi unakula peke yako.
Wallahi sina. Okay baby, sionyeshi. Okay baby.
Ah, bebu usifanye mambo hayo bana.
Ya kuna mtu amenitext anasema sionyeshi.
Kwani mimi nikikwambia usikii mpaka mtu akutext?
Sijakula, sina mirungi. Baby nakusikiza lakini sina mirungi. Huyu hajatoka Kenya jana. Amekuja long time. You know that?
Ai, nimemaliza.
No, naweza onyesha certificate lakini sina full names.
Ah, wewe sasa unachemsha bana.
Si baby lazima wajue nimekuwa adopted ama niko na bwana ama nionyeshe ama nisionyeshe.
Unaonyesha mbona? Uambiwe ni adopted.
Mimi ni adopted.
Yeah, mwambie hivyo.
Kwa hivyo mimi niko adopted in Europe. Kama mimi niko adopted is a very big privilege. Ah, hi papi. Kuadaptiwa is a very big privilege. Wewe unafikiri kuadaptiwa na mzungu is easy? Wewe mbona hujaadaptiwa? Mimi nimeadaptiwa. Mbona wewe hujaadaptiwa? Hello? Yeah, nimeadaptiwa. Si mnataka kusikia hivyo? Yaani mimi mzungu aje Kenya aniadapt na mimi niko na wazazi.
Ah, mimi kaka anavyocheka roho inaniuma.
Tunacheka manake tunafurahia maisha. Oja niambie guys, apart from everything, kile kinanichekesha ni hiyo ya adopted, alafu bwanangu ati ako na bibi Spain. Okay, I have a question. Kama uko na akili, kama nimeadaptiwa na bwanangu akiwa na bibi, what is the problem? Because ukiwa adopted lazima wewe ni me, I'm the child.
Sasa mtoto wake.
So mimi si bibi yake, I'm the child. Na yeye ni bwanangu ako na bibi.
Akona bibi Spain.
Alafu mimi nimeadaptiwa.
Sasa ukiadaptiwa yeye ni stepfather
Listen.
Just Hiyo tuongea kwa wajinga.
Baby, wewe kwangu najua vizuri sana, ushakaa mpaka na bwanangu. Mimi naweza kuwa adopted. Mimi na tabia.
Ah, sasa mimi sijui ndo nashangaa wewe, acha tu ibaki hivyo, walikuwa adapt ule Bazu ni stepfather.
Nani alisema wakikuletea jina zako real kwa social media wamekucharaza?
Hapo
Nasikia unaitwa Acacia.
Mimi siitwi Acacia Mutheu.
Si Cyprus.
Huwa nasema kila siku. Nishaiwaambia nikimtukana na Benta. Mimi naitwaga Acacia, that's my real name. Na mnajua huwa nawaambia kila siku. Naitwa Acacia Galgalo Wayua. Si mnajua? So who is Mutheu? Mimi naitwaga Acacia, huwa nawaambia sina siri, nikiwatumia pesa M-Pesa mnakuja jina langu inakuja. Sasa hiyo ni big deal. Kuwasema jina mweke kwenye bank. Uliza kwanzia, uliza acha tusende sana.
Hebu
Muulizeni Pretty Papi alifika, nilifika Kenya alinitomba. Alinyonya kinembe, muulize kama niko na hygiene sina hygiene, ndio mje mnaandike nonsense. Okay? Yeah. Yeah. Andikeni. Endeni mkamuulize mwenye amenitomba.
huku anaambia nini hapa chini huyu wewe? Ngoja ni mblock.
Okay?
Ngoja ni block.
Yeah, na mimi bwanangu ni baba yangu guys.
Huyu ameponea chote.
Babako mzazi.
Bwanangu ni baba yangu.
Yaani huyo kaka hapo kando utamuua.
Bwanangu ni baba yangu. Mnafaa muelewe hiyo statement.
Huyo kaka mbavu utamuua.
Sawa. Alikuja Kenya akaniadopt. Mimi ni adopted kid.
Yaani huyo kaka utamuua hapo.
Mimi ni adopted kid.
Mwambia basi.
Sio kama mnani understand.
Mwambia huyo kaka basi anamuua.
Mimi ni adopted kid. Nimekuwa adopted na bwanangu, maanake bwanangu ako na familia. Kwa hivyo mimi bwanangu ni baba yangu wa kambo.
Ah, ni stepfather.
Ni stepfather.
Ndani.
Huyo ni zidadi.
Okay? Ni stepfather.
Huyo ni bazuu.
Mimi bwanangu ni stepfather.
Ni baba stepfather ndio baba wa kambo.
Yaani kuna vitu vingine hata ukisikia wewe mwenyewe unafurahia, unajipigia makofi.
Baby joto joto.
Sasa bwanangu ni stepfather. It's not easy guys.
Baby joto.
Yeah.
Umechanganyikiwa. Oh, Joyful umechanganyikiwa. Tembea huko nje kuma.
Nani?
Si wenye wanatukana na mimi napambana nao tu.
So bwanangu ni adopted, ni mimi ndo mtoto wake.
Eh,
Mimi mtoto wake. Alafu pia nadipotiwa at the same time. Sielewi.
Ah, lakini kwa bibi yake mwenye yuko Spain, wewe ni mtoto wa kambo.
Oh, alafu sasa Bwanangu mimi ndo mtoto wake, alafu
Eh,
Stepdaughter.
nadipotiwa.
Yeah.
Sijaelewa hii statement.
Stepdaughter.
Oh, mimi ni step daughter. Kwa hivyo niko hapa through adopted family. Alafu pia bado nadipotiwa.
eh.
Wow, clap for yourself, comment section. I like it. Joy is coming. Joy is coming. Joy is coming. Wacha kwanza nimpige bwanangu nimsalimie because it's not easy. Wacha nimsalimie. Namsalimie daddy. Guys, let me call daddy.
Stepdad.
Wacha nimpigie step daddy. Yuko wapi?
Jamani, hii Ulaya mimi Cinderella, afadhali tukae zetu Uganda huku
My bazoo. Wacha nimpigie my bazoo.
Dora mimi na afadhali kae Kabalagala.
tuna afadhali tukae zetu huku, afadhali tukae Kabalagala huku,
No, wacha niongee na daddy. Wacha nifute kamera ndo anione vizuri.
maanake hawa watu wa Ulaya wanatuchanganya, wanakunywaga nini?
Daddy, are you finished with your friend?
Lakini yuko mlevi.
Are you in the apartment?
Yuko mlevi.
Ah, lakini unajua hawa ni marafiki. Let me tell you something.
Ya marafiki hawa.
Comment section. Yani hii tucheke tu, tunaifanya jokes kucheka, ni marafiki wakubwa sana.
Yeah.
Rima ya kuongelesha Dora.
Wameamua
Rima sema muinue.
lazima nitampandishaje kwa wenyewe?
Out.
Ugenini
Cannot see me?
Mwenyewe niko ugenini, nimpandishe,
tukashukishwa wote.
Okay. Now you can see me.
nikimpandisha ugenini, nikimpandisha ugenini nitolewe roho.
Let me call back because I can see you, but you can, where is
Ama naweza mpandisha
Kucharazwa hapa juu wenyewe.
naweza mpandisha na akatukanwa bure. Huyu dada ashakunywa vitu vyake.
Yeah. Nampigia babangu guys, mkweli na respect please.
Stepdad.
Now you can see me? You okay? How is everything with you?
Unaona hawa, wewe unatuambia tunyamaze, wewe kuma, wewe unaenda nyamazeni, unatupangia hapa wewe.
How is okay? Oh, it's okay, daddy. Now you drink or you don't drink? Because I sleep.
Hawa ni marafiki, hata usishangae utawaona pamoja hii Saturday.
Nini huko?
Mi najua
Are you going for dinner now or what are you doing there?
ni mchezo tu ya nini ya town wanafanya.
What are you doing now? Are you going for dinner or what are you doing now? Did you eat?
Alipenda uchafu mke wangu,
Lazima amechanganyikiwa kama nimemroga, simuelewi mwanaume ananiandama.
si uchafu
Alafu nikizima live atanipigia niambie okay, so naongea na bwanako kwa live, sielewi. Sielewi. Sijui alipenda kuma yangu chafu ama alipenda nini? Because huyu mwanaume ananiandama.
hapo sasa.
Sasa muulizeni mbona ameandika LOL? Muulizeni.
Si laugh out loud. Eh?
Love of my life.
Yeah, mbona anaandika LOL?
Love of my life.
Kuja kukutetea unaoga.
Kwanza by the way mpandisheni mumuulize kama naoga ama siogi.
Namtafuta hapa simuoni.
Ako heartbroken, nime break his heart. Manake amejoin wakati naongea na baba yangu mzazi. I was talking to my father, Katie. That's my father.
Stepdaddy.
I was talking to my stepdaddy. Stepdaddy. All right? Nilikuwa naongea na stepdaddy by the way, Katie. Usifikirie, don't think that I was talking to a man, ati my boyfriend or anything. No, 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 no. I was talking to my dad. You know, I have to take to ask my dad, how is my mother? You know, I have to check up on them. It's not easy, guys.
Ah ah, Sandra ni daddy. Wewe unasema ile daddy nyingine.
Oh, daddy. Yeah, I was talking to daddy.
Daddy.
Daddy. I was talking to daddy because I need to check up on daddy and mommy.
Mako kwa Spain.
Yeah. Mamangu anaishi Spain. Alafu nani daddy huwa ananipatia freedom kwa sababu si ni babangu, lazima anipe freedom.
Unajua shida Cinderella ni joto. Sasa hii joto iko 40 degrees.
Yeah. So nani daddy lazima anipatie freedom niende nikatombwe ndo aende akakae na nani. Unajua huwa yuko na mimi 6 months, summer yuko na mimi no, yuko na mimi winter 6 months.
Sasa
Summer 6 months anaenda kwa mke wake ambaye is mommy. So ndo nilikuwa sasa nimeongea na daddy, lazima ni check up on daddy. So daddy ameniambia he's okay, amekula. So nitampigia before I sleep.
Umeelewa Cinderella?
Elewa kabisa mwanangu.
Yeah. Lazima niongee na daddy, I need to secure the bag, guys. Yeah, I need to secure the bag because ukiwa adopted huwa will unaandikiwa wewe as the kid, as the mtoto mdogo, lazima uandikiwe will. So daddy ameniandikia will, so lazima ni check up because naishi kwa nyumba yake, nakula pesa zake, napiga nduru kwa nyumba yake, alafu mnaniangalia na simu aliyonunulia yeye daddy. Yeah. Alafu daddy part time akilewa ananitombaga. Unaelewa? Yeah. Huwa akilewa ananitombaga because mimi ni sexy mama. Lazima nitombe part time job. Thank you so much.
Yangu inaingia, yangu inaingia, yangu.
Pesa, alafu niende kwa account yangu nika deposit, alafu niende club nika enjoy lifestyle. Huo ndo shemeji yenu.
Baby, mimi naomba za niachie zangu za tekila mke wangu.
Okay? Baby, soma comment ya huyu Juliana, ati huyu ni muongo, huwezi bank pesa na wazimu. Una wazimu wewe.
Huyu kwani ako Europe gani huku?
Wewe una wazimu.
Kwani pesa
Kwa hivyo huwezi kata 200 kwa account, una mapepo. Kichwa chako inafanya kazi.
unajua baby, unajua ako na zero followers ni sudo, ni masudo.
Akili yako inafanya kazi, unafikiria siwezi enda kwa account nikakata 200 ama 100 mpaka niweke milioni 10 ndio serikali ione hii pesa imetoka wapi.
Hata
Do you think I'm stupid the way you are?
baby ako ni masudo, achana na
Do you think I am stupid the way you are?
ni sudo.
Unafikiri mimi juzi nimeshika pesa mingi sana, sijaweka kwa account because serikali itauliza imetoka wapi because me I don't work. Yeah. Mimi si mjinga. Kwa hivyo msikuja kuniandikia maisha yenu, naenda na nyinyi nionyeshe pesa ndo mjiue. Wenye wivu wajinyonge leo, nipandishie bwanangu Big Daddy. Acha nike wenye wivu. Niwekeni nipandishie Big Daddy. Big Daddy, Biggie.
Kuja
Biggie, Biggie ameniambia hata nisiongee kitu by the way. Biggie amenipigia akaniambia not today baby. Nipandishe Biggie.
Nimekwambiaje?
Ah.
Ndio huyu hapa.
Yeah, acha kuna nyimbo nataka kuweka tusikie before tuende kwa shemeji yenu.
Baby roho nimekwambia usiongee mingi.
Yeah, ndio nataka tuende kwa shemeji yenu. Shemeji yenu anaishi karibu na mimi, manake babangu ako kwa mke wake, so lazima niondoke. Halo, amka uvae viatu tunaondoka. Tunaenda next location.
Anza kutoka.
Anza kutoka.
Baby, hujakuja. Baby,
Anza kutoka. Anza kutoka.
baby, mbona hujakuja?
Baby,
Wewe,
Kama wajiprepare, Sandra, kama wajiprepare ujue unafaa kuoga kwa kamera, accountability hiyo.
ah, mimi siogangi.
Accountability.
Sipendi maji. Nikioga nakufa. Bwanangu anapenda nani, boyfriend wangu anapenda niendage tu hivi.
Babako.
Ni ananioshaga. Alafu bwanangu anapenda nikisipooga ndo anapata riziki, nyota inawaka kwa ofisi. Nyota waka. Thank you. Girl, baby girl. Yeah. Mi hata mavuzi sijainyoa tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe sijainyoa mavuzi kusema ukweli. Sijawahi.
Abi ameshaenda, msiogope. Abi anajificha na masudo.
Kama uko na afro
Yeah. Alafu ndo ujue niko na nyota mpaka mzungu anatoka Ulaya anakuja kuniadapt Africa. Is not easy. Cinderella is not easy. Sikufika class 2.
ya kawaida hiyo.
Nilifika class 1 na nikaenda class 2, nili drop out class 2 term 1 January. Yeah, hapo ndo maisha yangu ikaishi hapo. Kutoka hiyo siku nimehangaika maisha yangu, ndio maanake Mungu akaniletea mzungu akaniadapt, akanileta Ulaya. Sasa hii nimepumzika hapa, naenda kwa boyfriend wangu kutombwa. Mmesikia? Alafu nime upgrade. Sasa hii sitombwi na wa Cameroon na watombwa na ma Ivory Coast.
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Sasa hii sitombwi
Eh,
D'Ivoire.
na wa Cameroon, sijui kutoka wanatoaje? Sijui wametoka kao wa Cameroon.
Bamileke, Bamileke.
Ehe, nime upgrade. Sasa hii natombwa na Cote d'Ivoire. Ah, jamani mimi napenda maisha yangu.
Beku beku baby bam bam boromo enjoy.
Baby, naenda kwa shemeji yako kama siendi.
Inlo, inlo. Ukifika unipe nimsalimie nimkumbate.
Na mimi siku hizi sitombwi na kina Bamenda, Siwanitombi siku hizi. Bamenda niliwaacha long time ago. Alafu
Wanavaa Bamenda wanavaa longi ndogo na koti
Bamenda wanavaa longi ndogo, alafu makende makubwa kushinda mboro. Sasa hii nimefika Cote d'Ivoire. Yaani mahali ukifika hivi mboro ikiingia kwa kinembe hivi, inafika mpaka kwa utosi.
Ai, Yesu wangu wa watoto. Ah. Ukifuatilia maisha Cinderella, ukifuatilia mambo ya hawa niulize mimi ndo niko behind the camera.
Hawa hawana uadui. Wamekunywa, huyu amekunywa tu.
Yaani hawa wamekuja kunichemsha hapa akili basi.
Nime upgrade.
Wenye wana alafu kuna wengine wajinga wanatukana hapa chini hawaelewi chochote. Yaani
Kama alikuwa amekujia kamba. Kamba pia amekubali mashtaka yote ni ukweli.
yeah, unajua walifikiria huyu anachemka atukanane.
Sasa hii naenda kutombwa ama nisitombwe? Okay, Cinderella nisitombwe.
Tombo mwanangu. Mimi nikikosa kutombwa mimi nitaparalyze.
Unajua watu wametarajia huyu dada achemke. Huyu dada amekomaa.
Ile mambo za ule za siri.
Huyu dada anatembea na wazee, wazee wanamfunza.
Hamna.
Ameolewa na mzee, marafiki zake ni wakongwe, tunamfunza, tunamwambia
Sasa hii baby, mke wangu niko na swali. Wamepiga nduru hawajapiga nduru? Sasa hii nakunywa na enjoy music kama si enjoy?
wamepiga nduru zimepigwa baby.
Sora, kuna mtu ametuona hapa.
Sasa hii nikipiga, ngoja mimi niko na swali Cinderella. Sasa hii nikiendelea kupiga nikipiga nduru sasa hii usiku nikienda sasa hii naenda kutombwa. Nikifika nimechoka, wewe unataka niulize mbona umechoka? Kumbe nimepiga na TikTok. Na mimi marafiki zangu ni wazee, mke wangu ni age finish.
Cinderella, huyu dada ameolewa na mzee, marafiki zake ni wakongwe.
Model mzee.
Sasa tunamwambia kabisa usipambane, kubali makosa, huogi, uogi,
Mke wangu ni age go. Ameniambia mke wangu eka nyimbo ukunywe ufurahie mienendo.
uogi, unanuka mikojo.
Mimi niko na swali baby. Kuna mali nimekatika?
Ah, ah.
Ngojeni niwaambie, ngojeni niwaambie.
Kuna mali nimefukuzwa?
Ngojeni niwaambie kuna
Ngoja Cinderella niongee kitu. Kuna mali nimefukuzwa?
Mm-mm.
Nimempigia babangu, sijampigia, ameshika hajashika?
shika.
Ametuachia hela za birthday yangu, hajatuachia.
Ameshika simu akiwa na mke wake hajashika?
Ka.
Ameniachia pesa nimpeleke mke wangu au kama hajaniachia?
Ameacha hela
Za birthday.
Nimepumzika kwa nyumba ya babangu ama sijapumzika?
kwa nyumba ya baba yetu.
Na mjue kwa taarifa yenu, mi siendagi kazi, sirauki, siendi usiku night shift, siendi day shift. Mimi napiga simu namwambia daddy, account nasema zero, naomba utop up, ana top up.
Ah, ah.
Sasa mnataka nijue
Mi mwenyewe natamani maisha yako.
hapo? Sasa ni sama unafanya kazi usiku na mchana, joto na kupiga mpaka kinembe. Mimi nakunywa nilale asubuhi naendelea lifestyle. No, no.
Baby, hilo joto ndo linafanya watu tunarepuka.
Wengine bwana, angalieni mnapigana na kina nani, angalieni mnaongea nini, sio kama unani understand. Hakuna mambo ya ku ba, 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 ba. Mimi mke wangu amenipigia akaniambia baby usiongee. Unajua mimi guys, mimi ulepuka. Mimi ulepuka anytime. Yaani mimi ni kama ni bipolar. Mke wangu akaniambia
Namwambia we kaza, naambia tu kaza, umekomaa.
Big Daddy mwenyewe amenipigia akaniambia Miss the one ameniambia not today. So sasa hii yote niweke nyimbo.
Kwanza
Ah, kabla weke nyimbo acheni niwaambie, kuna mtu amepita hapa akasoma majina zote za guest na host. Alafu unajua ameandika nini? Ati kwani nimenunua bundles ya vitombi? Amesoma majina yote.
Comments zinakuwaga na vituko. Kwanza siku hizi waliacha kutukana sauti yangu.
All. Yani hizi vitu zote mi najua. Yani I'm telling you, Ujerumani, stay on your own. Mimi mwenyewe walikuwa wameniplania so that I don't even continue with my house building. House building ni college. My college which I'm doing so that I can do my nursing to the end. Hakina nani Sandra na huyo mwanamke wa mfalme walikuwa wanashikana. So I don't continue. Wakiwa wananitukana wanasema hiyo ni kazi gani? Nikiwa najiangalia hivi nasimama kwa kioo nasema kuna siku nilishikwa na habari depression mpaka naanza kusema am I doing this? Kuna siku nisimama kwa ukuta, I swear to God, kuna siku nimesimama kwa nini train, nikiangalia train nasema hebu nijirushe nikufe. Whatever, whoever is laughing, it's okay, but that is true. That's me, that's my life, my past life.
Yeye nilikuwa nimesimama kwa nini hivi, nikiangalia hivi naona ndio hii, wacha nisimame nirushe. I fought my demonic things and I've been fighting it until today. And I'm gonna tell you today, I will fight it and I'm gonna make it. Yani, I'm not gonna give it. Yani, I'm not gonna, inaitwaje, I'm not gonna give it up. I won't. I will fight until my end. I'm gonna make it. But I don't like you. I don't like fake friends. Siwapendi. And I don't wish you anything bad. The same thing inakanga every day nikisema mke wa mfalme, wherever you are, I don't wish you anything bad. But sikuachi. Wewe mke wa mfalme, I will fight because you have even tried as much as possible. Nilikuwa nimekuacha. I will never leave you. I will fight until I get justice. Hawa wengine, I let you go and I wish you all the best. Wenye mnaniambia pombe, work okay. I never did you wrong. The lave, I never did you na sijai kukosea. Wenye umeniambia ati work, sijai kukosea. And I pray for you. The rest of you, acha niweke music. Watu wengi wameniambia.
Daisy, hope you're feeling better. You know crying ni part of healing. Hope uko sawa sahi. And I remember that kuna watu kama sisi wenye tunakupenda. It's okay to be betrayed with friends. We learn each and every day and we learn from our mistakes na tunaendelea na mbele. So you can put music so that we can dance. And guys, follow Pau. Aya.
Oh, thank you, Paulina. I really
You are welcome, Daisy.
appreciate that and I know I've gone like yani pa huu hata kama tunakosananga kuna time mimi hata mwenyewe ninakumbuka nilikukanyaga because you told Karu, but I don't really have hate for you.
Haina shida.
I love you.
No worries. No worries. Hii ni part of TikTok. We love each other despite everything, Daisy. Do not lose hope. Endelea na Ausen building yako na one day utaona mazao. So yeah, friends wanga wana betray watu, but it's never too late. You can start over again and unaweza jikalisha a focus na pale mbele ndio pazuri. Wishing you all the best, Daisy.
Thank you. Thank you. Acha niweke nyimbo tu. I want to put one song, guys. Only one song. I know it's a very sad song, but I know it's a song that it reminds me of my good friends and friends that I betrayed. Inaitwaje betrayal ama inaitwaje jamani? Like wale marafiki niliumiza roho. I'm sorry guys. Kama nimewahi kuumiza roho, I love you.
Ni sawa. You can talk.
Sandra, I'm just talking about Sandra and that's all.
We are here.
Sandra, you're one woman. Nimesimama na wewe. Hata kama najua kuna vitu mingi zenye nimesikia kutoka kwa Geoffrey. All because of respect of Geoffrey. Not only respect of Geoffrey. Mimi respect yako wewe Sandra. Nimenyamazia vitu mingi. Geoffrey ameshinda akisema, yani akiniambia, yani niliambiwa ni I know a lot of things. Lakini because of the respect of Geoffrey, nilisemanga let me shut my mouth up. Wacha nyamanze. You have done that man wrong. Wewe Sandra, Uliwahi fanyia Geoffrey vibaya? Sandra, Geoffrey has, yani ile time mlikuwa pamoja mkiwa mnajuana before hiyo time ulikuwa unasema uko na mimba. Yani Geoffrey did everything to make you happy. Unakumbuka ukiwa Kenya, Geoffrey alitolea kila kitu. Yani mnadhaningi Geoffrey akikaa hivi anawadanganya. That man is not lying. Alifanyia Sandra a lot of things. He gave his whole world for Sandra. Sandra atamwambia niko na bwana sijui nini. Huyu bwana hamsaidii chochote, ni zezeta, ni mwanaume zezeta, ni kama chumba chenye hata sijui unapiga kofi ianguke. Sorry. Then everything that Sandra used to receive alikuwa anapata kutoka Geoffrey. Geoffrey alikuja kuambia mlikuwa mnamtukana. I remember hakuna mtu alikuwa anamwamini. None. Geoffrey alienda bankrupt because of that Sandra. Ile time Sandra alikuwa anamwambia ako na mimba, ako na mimba nani ya Geoffrey. It was a lie. Geoffrey alikuwa anapigania Sandra every day. Geoffrey atapigana na nyinyi awatukane TikTok. But that time he was trying to fight for Sandra. Hakuwa anapigania nani? Ni yeye. Eti wewe pia shika mimba na utoe. Kumanyoko wewe mavi ya kuku. Nitashika mimba na nitoe na sio mimi. Mbwa hii. Unakuja uniongeleshe ukidhani mimi ni yako ya Sandra. Enda kashike mimba na huyu Sandra wako. Kumpafu. Hata wewe shika hiyo mimba yako utoe. Mimi nimeshika mimba na nikazaa. Unaniambia nini? Na nikashika mimba mingine nikatoa. Later on. Yes. Unaniambia nini ujinga? Kumpafu wewe. Because you don't understand the pain of supporting someone na umwache. Na ukiniattack hapo to comment section, mi niko na wewe bamba tu bamba, ninakublock na hakuna chenye unanifanyia. Geoffrey alifight for Sandra na ndio kwa sababu walikosana anga ile time ya kwanza. Kumbe wewe umetoa. Ngoja, ni nani nitaweka moderator? Moderator wangu wako wapi? Ngoja. Fala hii. Nikija niongesha, unaongesha kama nani? Mvua hii. Nimetoa mpaka ya babako.
Comment section behave please. Huh? Just be lenient with the Daisy.
Toa mpaka ya babako. Comment section. Kuna moderator wangu. Eh, Pau, ngoja nikuweke moderator. Ngoja niweke Pau moderator nisaidie hapa. Don't try me. Mavizi. Manage guys and start comment.
Guys, let me tell you one thing about people living in outside country. You never know ni nini mtu anapitia. Kuna loneliness, hawana friends, they do not have their family members there. So when they rant and open up to us, we should be here listening to them, encouraging them, and not demeaning them. So comment section, just be lenient with Daisy so that she can open up. And maybe opening up it's a part of healing. Kuna ile kitu mzito yenye ametoa ndani ya roho.
Pau,
So guys, just be respectful.
Pau, I've added you as moderator. Anybody mwenye ananitukana, Pau nimekuwa moderator. Anyone ananitukana and I have seen another Shali, I've seen you down there. Thank you. Eti kwani tuliwatuma huko? Fuck you man. Wewe mwenyewe utakaa hapo mpaka ukiwa unateseka, utakufa maskini. Anyway, forget it. Huyo hata usimbroke. Let me tell you something.
Nani huyu anaitwaje huyu wa mute wote. Guys, anyone abusing me, kama wewe ni moderator wangu, just mute them. You don't have to block them, fuck them. Shit. Wanaweza kufa huko.
Sina powers za kumute but it's okay, wameshasikia.
Nimekupea powers. Nilikupea powers, babe.
Abu angalia kama niko na powers za kumute but anyway, wata behave, don't worry.
Nimekupea. Nimekupea powers zote. So, let me tell you something. Me have seen a lot. Na nimewaambia, I'm here to tell you. Sandra, I've been protecting her. Si eti protecting. Mimi nimekuwa nikinyamanza because I loved them. Na hakuna venye utaka uniambie eti sijui, oh, mimi I'm being a jealous person. Nani huu Sandra mwenyewe atanitukana, ataka nitukane. But I've never disrespected you, Sandra. Like, but you have disrespected me many times. Mara ngapi umeni disrespect? Umeni disrespect many times. Kuniongelea vibaya ukiwa unaongea, yani nikiwa hapo hivyo naangalia and then I'm like, why are you doing that? Yani why are you doing this? Na mimi I'm telling you, I'm not a fucking piece of shit. Na siku utanitukana, I'm gonna go for you. Ukini venye umesema mimi mwenyewe niko hivi na ninaitwaje, umeniambia mimi I'm someone who is not letting my own opinion to talk. Mimi nitakwambia Sandra, shut up. We ni kuma wetu. Na mimi nimelia because I feel pity for losing my friend. Na wacha niwaambie, nitalia for losing my friends. But when I lose my friends and I cry, I lose you for real. I lose. Ngoja nikae vizuri. Sandra, I lose you as a friend. Yani wewe, you are done for my life. I promise. You will never see me close to Sandra. Hamtawahi niona kwa live ya Sandra. Hamtawahi niona close to Sandra. Na I'm done. Hata kummeet, you will never see me. And that I promise myself and I promise my great grandparents. Hamutawahi niona karibu na hawa watu. And I've said it from deep down my heart. I love Geoffrey and I will always love Geoffrey. Geoffrey anakuanga mtu wa ukweli. Na mara mingi amesema these people wameni hurt. Sikuwa yamini. Sandra, kila siku unanidhalilisha. You will say bad things about me. Utaweza sema nilidinywa na huyu, nilifanya hivi, sijui nini. Lasema wewe, mnakumbuka uliniambia ulidinywa na mtu sijui alinidinya. I've never fucked nobody in that Berlin. It's okay. Yani naitwaje? Right now I swear. Daisy Ande, ngoja nataka kuswear. Na nani Paulina, you are here. You are witness.
Yeah.
Hi Daisy Ande. From today on, I swear over my dead body and I swear over my great grandparents, you will never see me meeting someone like Sandra ever in my life. Sitawahi meet Sandra over and over again. Sitawahi meet, and I promise that over my dead body. Nikiwahi meet, let me die. Through. Na nimeswear over my great grandparents. Hamtawahi niona na Sandra. I'm done. Yani kwa maisha you will never see me. Not only in maisha, Also in life. Yani kwa life yoyote hamtaweniona na Sandra. And I swear it. Na si eti nazoea kimchezo. I swear it over my dead body. Nikufe mkiniona karibu na Sandra. Nimewaambia. Nimemaliza. And Paulina, you are my witness.
I am. But remember that no permanent enemies, no permanent friends. Maybe you guys can remain friends, but with boundaries. So unajua kwa hii TikTok hauwezi ka na enemy for a very long time and you guys can remain friends but unaweka boundaries and una focus, Daisy. It's okay.
Let me die. Let me die.
It's your decision and we respect your decision.
Nimewaambia let me die mkiniona na Sandra again. Kwa platform ama in real life. Thank you. I'm done. Nani Pau? Wacha ni cheze music.
Yes.
I'm done. Leo nimemaliza ku address the situation. Wacha nisikize music and sleep.
It's okay. Nakuishia all the best. And don't be lonely. Don't overthink. Stay focused because of your kid, because of your family. Feel loved with the TikTok fraternity. And tunakupenda sana nani Daisy. Enjoy your music and have a blessed evening. Hiyo side yenye huko ama have a blessed night. Allow me to drop. You can take back your powers, your moderators' powers. And tunakupenda at the end of the day. Feel loved.
Thank you. I love you.
Sawa, bye bye.
Bye.
Enjoy your music.
Thank you so much, Paul.
You are welcome, Daisy.
I'm just crying because of losing friends. Do you? I'm just crying of losing friends. That's all.
Ah, Cinderella, kuna mtu anaomba pads kwa hisani yako.
Ararue tu mattress. Mnigeria amenifukuza na panga, sina hata bed sita, mimi mwenyewe niko hapa juu. Jamani, ngoja kwanza wewe.
Inaitwa kimbikimbi. Leo ni tarehe 1 eh?
Guys, kuna ile nyimbo inaimbwa wanatamani tuachane. Ah, wapi? Shashu. Inaitwaje? Wanatamani tuachane. Ah, wapi? Ngojea.
Asante baby ma, nakupenda pia.
Ah, wapi? Simuniambie nyimbo sijui ya ni Mzee Yusuf. But sijui inaitwaje exactly. Oh, inaitwaje? Sitaki nini.
Unajua leo ni tarehe 1, alafu sasa pombe, joto, alafu bills. Hey. Eh.
Inaitwaje hiyo nyimbo? Si ah, wapi Diamond? I think ni tarabu.
Wacha nijibu huyu mtu ati what you saw is what you reap. Wewe bado niko na kuma, hata nikiachwa nitaenda kwa mwingine. Koma wewe.
Sasa ya shida yake nini?
You saw is what you reap. Kizungu hicho.
Kuna mwenye anaomba kazi hapa usinde. Mbeho Diana uvendi.
Siku hii ya kulamba kuma nini? Ah ah, Laura watu watu wamekuja Sandra.
Mbeho mbeho.
Anaomba kazi Sandra.
Sijui sijui.
Hey Google, was ist eigentlich Beachform?
Der Dresscode Spagat zwischen ich gehe auf eine schicke Hochzeit und ich
Ah?
Rende, joto, pombe ya mchana mpaka watu walipuke.
stehe knietief im
Welches davon passt besser zu dir?
Tena absolute.
Google Pixel 10 City Gemini Live.
Tena ukunywa absolute na joto, alafu ni mwezi umeanza, bills zimepita, akaunti wewe.
Sicher, dass M&M's Drogen 50% sicher. Vielleicht 40.
Und genau darum lasse ich euch beide besser nicht in einem Laden.
Yote makuma alafu mkifikiria rent. Ah, muamini maisha.
Kein Button nötig.
Alinunulia iPhone nyingine.
Mashallah, huyu babako anakupenda.
Ui, si ananitomba, ananibaka huo.
Unapata baba kama huyu.
Yeah, huwa ananibaka. So Dadi alinunulia simu akaniambia, mke wangu, manake naona unapenda iPhone 17, alafu unajua hii orange haina cover mingi kama white. So dadi akaninunulia simu nyingine ndo naicharge. Huwa kwa live naingia na hii, alafu mnaniona na hii. Lakini sasa hivi mnaniangalia kwa iPhone 16 Pro Max. It's okay, it's not easy.
Ah, sio rahisi.
Yeah. Dadi huwa ananipenda. Mungu amweke. Yaani Mungu amlinde dadi wangu aishi miaka mingi. Maadui waongee mpaka wajiue. Yaani yule kuma nampenda ule mzee. Yaani ndo mzee niliyomchagua hapa duniani. Yeye ndo amenifanya ameniheshimisha. Hapo sasa nampenda hata nikatombwa nje, hata pia yeye kaenda kutomba na nje. Akishanicheat nikicheat, akirudi naambia bwanangu, kaa hapa. Ni kiss, wewe ndo wangu, for better for worse, tulisign. For rich, for poorer, for uzee, for uyangi. Yaani ni bwanangu. Kama mmekasirika ndeni mkajitombe. Yaani bwanangu for life. Nitamjipiga kifua, nitampenda maisha yake yote. Maanake penye amenitoa nyinyi makuma, amngenitoa hapo.
Andikeni hapo bazu hoe.
Penye amenitoa amngenitoa nyinyi maumbwa. Kutombwa nitatombwa nje na yeye kutombana atatombana nje, lakini akikuja kinifinya kengele pale nampokea na shangwe na tarumbeta. Maanake chenye ananipea nyinyi mambuzi mnaona hiyo pesa chenye mimi napewa nyinyi mnaona kwa ndoto. Thank you so much.
Umekosea.
Kama mimi niko na tabia mbaya, kama mimi sina maisha, kama mimi ni mchafu, kama mimi sina pesa, kama mimi nateseka, nimemiliki bwana. Wewe mwenye uko na maisha mazuri, uko na nyota nzuri, uko na hata boyfriend umemiliki. Mimi niko na mabwana, sina bwana mmoja, na mabwana na niko na maboyfriends. Wewe umemiliki nini? Na uchafu wangu wote, na uwazimu wangu wote, na uandazimu wangu wote, na kukosa maisha, mimi Sandra nimemiliki wanaume kwa list hivi. Nikipiga tu simu hivi gari nakuja hapa chini na nipika. Lora unanijua bwana. Unanijua vizuri sana. Mimi magari ngapi zitakuja kunichukua? Wewe umemiliki nini? Maana wewe uko na lifestyle. Umemiliki nini? Umemiliki nini wewe mwenye lifestyle? Mimi sina lifestyle, lakini nimemiliki watu kwa maisha yangu. Na sio watu tu. Watu wananipa hela. Wewe ushaitombwa na Nigeria, akakupatia pesa akakwambia baby enda na hii pesa nyumbani ukaenjoy maisha. Ushawahi? Ama unaenda kutombwa, anakununulia Hennessy moja, unarudi nyumbani kwenda kukosha kinembe. Mimi napepeta kinembe na pesa bwana. Mimi kinembe yangu na nilipiga hivi juzi na 4 million. Wewe ulipiga na nini? Kinembe yangu huyo huyo Mnigeria wangu ananipa pesa naichapa kwenye kuma hivi milioni 4. Na sasa hivi nakuchukua pesa zingine nikae live. Nijipige hivi niwaoneshe na nikuje nazo kwa nyumba.
Ndio huyo ambaye tumeambiwa alikutaka by mistake.
Wewe
Tumeambiwa Mnigeria alikutaka by mistake.
alitaka by mistake, alitaka by mistake, lakini si alinipa ama kunipa?
Ndio alimwaga ama akumwaga? Eh?
Mimi nani?
Baby polisi usivae earphone, sisikiza tu. Kuna mwenye ameendea earphones. Kwambia
Mimi siongi wanaume bwana, mimi naongwa. Mimi siongi.
ambao kaka mwambie kaanze kutoa.
Mimi mganga wangu mzuri. Si mmeambiwa mimi ni mchawi? Si mmeambiwa mimi ni mchawi ama mjasikia hivyo? Of course mimi nataka kwa waganga. Na mganga wangu kwanza nifaa nirudi, kuna kitu nafaa withdraw. Because alinitengenezea ile design ambayo natongozwa mpaka na machokoraa. So naogopa. Yaani siku hizi hata nikitoka hapa nje na dera hivi, wazungu machizi wananifuata na wakimbia. So nataka aende ka withdraw ndio nibaki na wale high class peke yake, maana machokora siwataki. Alinitengeza design ambayo mimi natongozwa mpaka na machizi. Na mimi nikitakata bwana wako namchukua. Huyo mwenye mnaisema Nigeria mwenye ati mimi niliforce kwake. Amenipenda hajanipenda, niliforce lakini amenipenda hajanipenda. Kwake nalala masilali.
Wenye mnataka mganga mkuje inbox tuwapatie connection na 500.
Kwanza mchana amekuja, huyo chali yangu amekuja hapa mchana. Nimempikia pilau nikamwambia baby chukua take away ondoka. Na sasa naenda kwake na kona mtoto. Naenda mtoto amelala, mimi nikatombwe, anipe pesa ya Uber na ni 8 minutes walk. Anipe pesa Uber nitie kwenye mkundu, anipe pesa za kwenda club leo usiku nirudi niende out na nyinyi munione nikienjoy lifestyle. Na maisha mengine. Asubuhi na kutafuta riziki, mimi asubuhi na nalala. Wao ukitoka kazini mimi ndo naamka. Wewe bwana. Tuache bwana. Mimi sijakuja mjini jana. Sijakuja mjini jana na mimi sijakuja mjini kutafutana. Nimekuja kutafuta riziki. Hatujakuja kutafutana hapa mjini.
Sawa? Kila mtu hapa mjini amekuja kutafuta riziki. Wewe enda hivi, mimi niende hivi. Kama mimi naenda kwa waganga kutafuta riziki, wewe enda kwa pasta wako kutafuta riziki. Kila mtu na nyota yake. Alafu sitaki mawaidha. Kila mtu ni mara yake ya kwanza kuishi mjini. Kila mtu ni mara yake ya kwanza kuishi duniani.
Alafu mwisho wa siku
Hujawahi ishi ukakufa ukarudi tena back. Sawa? Kila mtu ni mara yake ya kwanza kuishi. Nikikufa mtanipa mawaidha huko mbele mbele mbele. Mmenisikia?
baby, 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 mwisho wa siku, mwisho wa siku finali mtu kwao bwana.
For now sitaki mawaidha, niko na lifestyle. Na ndio maisha nimechagua. Mwisho wa siku unarudi kwenye mwavuli. Mimi nina mwavuli. Sijui kama mmeelewa hii Kiswahili. Unajua nyinyi hamuelewi, mimi naongea vitu deep. Naenda kutombwa nje na bwanangu anatombana nje. At the end of the day anarudi wapi? Kwa bi mkubwa. Maanake yeye ndio mwavuli wangu. Na mwavuli wangu guys, hakuna mtu anaweza isipokuwa Allah peke yake. Take it to the bank or leave it. Mimi bwanangu tutaachana kwa sababu ya kifo, si ya ujinga wenu, takataka zenu. Na kama nimeweka kwa chupa, pia enda kwa mganga uweke wake kwa chupa. Tutoshane. Kila tukutane mbele guys. Tukutane mbele. Sawa? Na uzuri huyu mzee hana mandugu, ati mnakuja live kunipa advice. Familia yake hana, walikufa wote. Sina mother in law, sina father in law, so msini advise. Mmesikia? Ehe. Mwenye anaweza ni advise ni dada yake ama mama yake na hawako. Kwa hivyo mimi msikuje kuniandikia mawaidha ati what to do, what not to do. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Nimeamua kumroga mimi na amekubali kurogeka. Yeah, amekubali kurogeka. Thank you. We Warren, siongegi na mdomo, huwa naongea na mkundu. Mdomo ukichoka mkundu unaongea. Umesikia Warren? Usijifanye hapa unanichekea, mimi si mama yako, mimi sitombani na baba yako we mbuzi. Umesikia we kuma? Umesikia we msenge? Warren umesikia? Kwanza nishai kublock long time. What are you doing in this life? Bullshit. Una mapepo we kuma. Wewe mwenyewe mama yako na babako wanatamani maisha anayoishi. Hata we na demu wako mnaniangalia, unatamani bibi yako nimpe mawaidha aishi maisha anayoishi, lakini hawezi ng'o. Hawezi. Kila mtu na riziki yake hapa duniani. Kila mtu na nyota yake. Kila mtu na venye Mungu amemwandikia. Kila mtu na venye Mungu amemwandikia. Sio lazima kila mtu awe tajiri na sio lazima kila mtu aolewe na mzungu. Mimi kama nimeolewa na mzee, labda nyota yako ni kufanya kazi kwa M-Pesa, usaidie familia yako. Umesikia we kuma? Yes. Nyota yangu Mungu alisema, Sandra, utafika class 1, uta drop out, utapata mzee, atakuchukua, akupe visa, akupeleke majuu, akupatie freedom na akupe pesa na asikutombe na akuache uishi maisha mazuri. Niliandika hivyo riziki yangu. Wewe riziki yako ni kukuja live, kutap tap the live, share live, send me roses, send me gift, ndo uishi. Kila mtu na venye amemwandikia. Kila mtu na riziki. Inaitwa riziki. Kila mtu na riziki yake. Usione mwenzako uwivu kwa sababu anaishi maisha fulani, wewe uishi hiyo maisha, unaingiwa na wivu na kuja kutukana watu usiku na mchana. Kila mtu na maisha yake. Mimi riziki yangu ndo hii. Ya kwako je? Najua mko na wivu nyinyi makuma kwa hii life because hakuna msichana mwenye mzungu mzee ameachwa na freedom kama mimi. Ana huwa anaja live nawaambia kila siku, inawauma. Mnashangaa Sandra anaishi vipi? Mbona kuna bwana lakini ana enjoy maisha. Sasa hivi mmechanganyikiwa, mnasema nimeadaptiwa because mmechanganyikiwa. You don't know my life. You don't know. Mimi sisemi maisha yangu kwa live. Hamunijui. Ndio maana mna guess. Mimi niko huyu bwanangu alinioa. Na bwanangu yeye haezi oa mke mwingine. Bwanangu si Jonasi polygamist. Mimi I tell you what you want to hear. Huyu ni bwanangu na ile agreement niko nayo, wewe na bwanako hamwezi kuwa na hiyo agreement. Ndio bwanangu ananiacha naishi maisha yake. Bwanangu sasa amesafiri na niko na kadi yake na swipe usiku na mchana. Si nimempigia simu bwanangu. Wewe bwanako anakuruhusu? Huwezi jua venye naishi na bwanangu kwa hii nyumba. Mimi si ule mwanamke ambaye guys, mimi si mbea wa kusema maisha yangu nje. Hata marafiki, hata mama yangu hajui mimi na bwanangu tunaishi vipi. Huwa nawadanganya, nawaambia venye mnataka kusikia. Mimi na bwanangu tunajua ukweli venye tunaishi mpaka kifo.
You guys don't know who the fuck is Sandra. Mnajifanya mnanijua. Oh, ameadaptiwa. Oh, aliolewa. Oh, you are confused because I always tell you, huwa nawaambia maneno za uongo ndio mkiketi chini mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Mmoja anajua nimeadaptiwa, mwingine anajua nimeolewa, mwingine anajua mimi sitombwi, mwingine anajua mimi natombwa. Mkikaa mnapigana. Mkikaa mnapigana because maisha yangu, ndoa yangu is none of your fucking business. Na mimi sijakuja hapa majuu na wewe. Mimi nimekuja majuu peke yangu. Nilipanda ndege peke yangu. Bwanangu nilimmeet nikiwa peke yangu. So mimi hakuna kitu mnazanisho? Hakuna. Si lazima nije live niwaambie, oh, bwanangu anaishi hivi, mimi naishi hivi, bwanangu anafanya kazi gani hii, na mimi nafanya kazi hii. Oh, haiwahusu. Me, I always confuse my enemies. At the end of the day, this is social media. Hakuna mahali mtanisaidia. Na kila mtu kwa social media is always rich. We come on live to fake. Yes. But me, sijai kuja live kufake maisha yangu. I always tell you the truth. This is not my boyfriend. This is my fucking husband. I am not a divorced woman. I am a married bitch. Yes. Na niliolewa kwa sababu bwanangu alijua kwa nini amenioa. Na mimi nilikubali kuolewa maana nilikuwa najua kwa nini nimeolewa. Na tulikaa kwa chini tukaelewana one by one. Ndio maana kwa nyumba yangu I don't just invite anybody. I don't invite anybody. I have friends on TikTok. They even don't know my house. Hawajui hata mlango wa kwangu. Ask yourself why. Because mimi I have people that I know, but I have friends ambao ni friends. Mtu kama Ruby, Laura amekuja kwangu mara nyingi. Laura anaongea na bwanangu usiku na mchana. Muulizeni kuhusu maisha yangu atawaambia. Nyinyi wengine hakuna kitu mnanijua bwana. Ala. Mnajua nini? So mnaniprovoke ndio niwaambie venye naishi na bwanangu. It can never be me. Back to center. Mtajua kuhusu maisha yangu kama nimekufa. Nikikufa ndo kwa eulogy mtajua maisha yangu. Lakini sasa niko hai. Bwanangu ni baba yangu. Are we together? Mmefurahia? Pigeni kuma zenu mfurahie. Bwanangu ni baba yangu. That is what you want to hear. Let's play the game, baby. Yes. Na mimi mkitaka ni vile Laura ameniambia nisioneshe na watu wengi wamenipigia simu. Mimi naweza onyesha marriage certificate, mimi niko nayo. Na mimi sijaolewa Kenya peke yake. Sawa? Niliolewa Kenya na huku majuu pia nikaolewa. Nimevaa white gown mimi Sandra. So msiniambie nonsense wenu. Wengine mnajifanya mnanipenda kumbe mnanionea wivu usiku na mchana. Mnatamani hata muwe na boyfriend ambaye atakuja live aseme this is my girlfriend. Hampati ngo. Kwanza nipige boyfriend wangu nimuuze kama kwa nyumbani nianze safari. Nikatombwe. Wacha nikatombwe. Yeah. Wo, na mimi sitombwi na Cameroon, nime upgrade. Sasa ni mko niko na Ivory Coast.
Tuondoke baby.
Hi baby. Are you home already?
Anza kutoka.
What are you doing? Okay. 15 minutes I'll be there. Bye, see you.
Anza kutoka. Anza kutoka.
Naenda kutombwa kwa taarifa yenu. Endeni mkanifungulie live mnirekodi. Naenda kufirwa. Bwanangu yeye mbona hawezi nipa.
Tuondoke mke wangu, tuondoke.
Mimi ni mtoto mdogo na niko on hit. Lazima nikatombwe. So naenda kutombwa, mmekasirika. Mmekasirika nikitombwa. Sandra akitombwa mnakasirika. Nisipotombwa mnakasirika, nijiue. Nijiue. Naenda kutombwa. I'm a baby girl. I'm a baby girl. Mimi huwa napenda vitu vidogo vidogo. I just, yani it's always the small things that makes me happy. Yeah. Niko na bwana nimemiliki, niko na boyfriends nimewamiliki. Sasa nakunywa pombe, niende nitombwe, nirudi nikae live, mkuje kutap tap the screen tusengenye watu 1 2 3, niende kwa mali safi, asubuhi niende kwa bwanangu Big Daddy nikae kwa live yake, kuina kifungua live nipumzike, nikimaliza hapo usiku nikilewa nimpige mke wangu Laura tusengenye nilale. What else do I need? Alafu niko na pesa za bwanangu. Ah, yani mimi napenda maisha kama haya.
Sasa why should you argue, Sandra? Why should you shout? Baby girl, relax. Take it easy. Unajua unaweza chukiwa na mtu because of the life you are living. Wengine wanakuona una maisha, lakini kuna wengine wanaona una maisha. You know that? Yeah. Calm down, baby. Uzuri sivai vitu vya Primark mimi. Yeah, thank you. Wacha nimtumie, wacha nijirecord nimtumie babangu.
Baby, mbona mgeni simsikii?
Ameblack.
Mgeni amezima na alikuwa anakuhype baby.
Angalia WhatsApp.
Maanake mgeni nilikuwa naona ana hype kidogo sisiki. Una amekazana kukuuliza kama ushaienda Lang'ata makaburini ama Lang'ata gani? Watu wengine kuma tu.
Koko na wara. Angalia WhatsApp mke wangu. Koko na wara.
Baby, pigia wale watu watatu tatu. Mke wangu.
Sasa mimi naenda kwa chali yangu, nimwache ama?
Ah ah.
Toa niende naye kwa chali yangu.
Baby mnyanyue.
We kaka, tuondoke.
Maanake mimi nimekaa nikasikiza. Wamekuhype wakakuhype kila kidogo zi kuna nini?
Wewe JP, hii ni sura umefungua, unasema na baba wajinga. Mbona umekuja kunizoom? Mbona umekuja kuniwatch wewe umbwa? Kama na baba wajinga, what are you doing on my platform? You need to go.
Mimi na
Ilikuwa nimuulize anafanya nini hapa.
alafu mimi nawapenda.
Asante. Mimi na baba wajinga, si ndio? Anafanya nini kwa live yangu huyu kuma? Uko kwa live yangu kidu, alafu wewe tena umecheka na huyo JP.
Nawapenda.
Ondoka na yeye. Ondokeni. Tutaona na JP.
Waanze waambie waanze kutoka.
Aniangalie kwa Ankush. Anzeni kutoka wewe JP na huyo Anu wako. Wewe sijui Tina na JP. Nimewablock, tuonane FYP kwa Ankush.
Ah, ah. Mm.
Baada ya Queen si moderator, acha nikuweke Queen. Ah, ni nini nafanya?
Baby, mgeni umempa nini?
Baby, tumeelewa tangu jana, najua tujalala. Alafu nimempa zile vitu zangu baby, hawezi.
Baby, ita wale watu.
Sio kwangu baby.
Ama watumwitia basi.
Nimekuweka moderator Queen. Siku nyingine watakuja nikiwaleta saizi. Watakuja siku nyingine watamtandika bwanangu. Na bwanangu ataniambia wale wanaume wako wamekuja kunitandika. Baby, I'm scared.
You have to protect. You know where you are is a holy ground. You know you have to protect that place. Me, I always say,
Baby, mara ngapi tumeongea mimi na Sandra inbox niblokie JB amenichokesha. Niblokieni tu. Kusema kweli.
anataka kufanyaje huko?
No, amenichokesha. No, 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 no. I don't want.
Wengine watakulawiti baby.
Yeah.
JB anataka kukulawiti na mjua.
I love you so much. Popote ulipo. You know why. So wacha niwaambie guys. Hasa baby nitaondoka vipi?
Baby, amshana, amshana. Yani ama afadhali usiondoke.
Na baby unaniambia ukweli maana nitakuja kuregret.
Mimi nakwambia. Alafu makosa bazua badilishe nia, amue kurudi leo. Ndio utafukuzwa vizuri udipotiwe chembilecho. Anaitwaje huyu dada mwenye amepiga nduru? Nimemsahau jina. Haja mkute huyo kaka amenyoroka.
Amepumzika. Maana ameniambia you have visitors, nikamwambia because tomorrow is Laura's birthday. Okay. Ameenda okay.
Anaulizaga kila siku ni birthday yangu. Kila
Ameniambia amechoka. Hello. Hawezi amka baby.
Sasa utashindana na ndovu kunya. Watu walienda kwa waganga, walizaliwa kwa waganga, walichanjwa miili ilikuwa chungu.
Baby nakuwekea hii nyimbo baby. Maanake Mungu ametuonekania mke wangu.
Niwekee mke wangu, weekend imefika.
Na kusubiri mke wangu.
Tunaenda zetu.
Kommt eine
Tunaenda zetu sama ja mkoloni.
Watanibaka maana nikilewa sina akili.
Smart Contour entwickelt, um zu schmiegen, um Blut
Watakupigia huku.
Sasa ni saa ngapi?
zu nehmen. Schmerzen, kein Körperabstand.
Sasa ni saa 3 na 25.
Aki uchalia atakasirika sasa, ama baby nifungie mlango.
Baby na huyu kaka sasa ukienda naye huko atapigwa. Atapigwa.
Baby, hii nyimbo hii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.